Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amemwamuru kuwekwa ndani kwa masaa 48 mkurugenzi wa kampuni ya Tudeley Estate nchini Tanzania Jensen NatalPamoja na mwanasheria wake Edward Mroso kwa makosa ya kuikosesha serikali mapato ya kiasi cha shilingi milioni 713 kwa kipindi cha miaka 7. Sabaya amesema mmiliki wa shamba hilo la Kibo and Kikaf Estate amekuwa akikwepa kulipa kodi ya kampuni corporate tax pamoja na kodi ya mtaji yani capital tax, hali iliyoisababisha serikali kupoteza mapato. Aidha, Sabaya amemwamuru Trevor Robert Gifford, raia wa Uingereza ambaye alikuwa meneja wa kampuni hiyo, kukabidhi hati zake za kusafiria kwa afisa uhamiaji mkoani Kilimanjaro kutokana na kuikosesha serikali mapato kwa kutolipa kodi ya mkaazi yani residency tax kwa kipindi alichokuwa akiendesha shughuli zake nchini.
Ni watu wa chama cha ushirika hawajawahi kukaa na ninyi kwenye mkutano wowote wa annual general meeting unaosema kuna faida ama hasara. Wamewahi kukaa? Wameshawahi kukaa na ninyi? Maana yake kwa miaka 7 mmeikosesha serikali mapato. Jumla hizo pesa kwa calculation hizo, kwa calculation za mahesabu mliofanya mwaka huu ni shilingi milioni 239. Nazitaka. Moja, mbili, nazitaka. Mbili, Trevor,
Yes, sir.
you have been here since 2016 up to date.
2017.
2017 up to date.
So,
You actually paid, almost $2 billion and 2 billion and 80 million or so.
so
That payments you were making was actually to buying shares. But you do not want to confirm, you do not want to admit so that you can evade tax.
no.
And you did that, you wait, you did that in 2017. And it is claimed in your credential, immigration credentials, that you've been here since 2018 May. The amount you paid for non-residents has 20%, which is supposed to be capital gain for the government. You never paid, amounting to 419 million. You're going to surrender your passport. Immigration officer, you wapi? Kwa wapi? Chukua passport zake huyu. Sawa. Chukua passport zake ya zamani na ya sasa. I need that amount of money paid. Nataka hiyo pesa ilipwe ndani ya siku 7. TRA, niletewe maelezo hayo.
Akizungumza juu ya kukamatwa kwa viongozi hao, kaimu mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Ushirika Mroso Sangi Ramadhani Kimaro amesema anaishukuru serikali kwa hatua aliyoichukua, kwani meneja wa shamba hilo alibadilisha umiliki wa shamba pasipo kuwashirikisha wanachama wake.
Sababu anatukorofisha kwa sababu mtu mmoja, kwa mfano, unakuta bwana huyu huyu sasa amekuja kama meneja, na ukiangalia vikao alivyokaa Usariva, amekuwa shahidi wa mwenye shamba kuuza hisa zake kwa mtu mwingine anaitwa Robert. Wakati huo huo yeye na Robert na Marcus na Michael wakaja kaungana wakaunda kampuni yao inaitwa Chimgao, au sio? Wakaja sasa, ni mtu mmoja huyu anafanya hapa, anakuwa hapa, anakuwa hapa. Sasa juzi wameunda kampuni nyingine wanaita Kilimanjaro Plantation, alafu anakwenda kuandikisha kampuni kwa kutumia title namba ya nani ya Kibo Estate, wakati sisi hatuna habari. Kwa hiyo kuna utapeli mwingi. Kwa hiyo maamuzi ya DC ni sahihi kabisa juu yetu sisi, ili kunusuru shamba letu lisije likachukuliwa na mwekezaji wa zamani ambao kuna.
Zoezi hilo limekuja baada ya maagizo aliyoyatoa Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba alipofanya ziara mkoani Kilimanjaro Machi 2018 na kuamuru mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Kilimanjaro kupitia upya mikataba ya wawekezaji katika mashamba ya Kibo Estate yaliyopo katika wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro.